Wanaunga mkono kubanduliwa kwa Sonko wanamshutumu kukosa kuzingatia maadili kazini. Gavana Sonko amekuwa na mvutano na serikali kuu tangu alipokabidhi baadhi ya majukumu yake kwa serikali ya kitaifa chini ya NMS.
The governor has abused his office by violating Article 75 of the Constitution as read together with Section 11 and 13 of the Leadership and Integrity Act 2012. There are serious reasons to believe that the governor has committed crimes under national law, specifically the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, which crimes he has been charged in the Anti-Corruption Court. Mr. Speaker, I beg to lay these papers.
Kwingineko ni